Huduma huko hospitali ya Moi.
Nashukuru. Kwanza yote kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama sio yeye mimi nisingekuwa hivi, nisingekuwa hapa saizi. Ila nashukuru kwa sababu yeye ndio sababu ya sisi kuwa hapa.
Siku kadri zinavyokwenda, hali yake imeendelea kuimarika mpaka jana ambapo madaktari waliona wamruhusu ili aweze kuendelea na matibabu kama mgonjwa wa nje. So far hakuna changamoto zozote. Kwa sababu changamoto nyingi ni ambazo zipo within uwezo wetu, kwa hiyo tulikuwa tunaweza kuzisolve. Tunashukuru pia serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea vifaa vya kisasa ambavyo vimetuwezesha kumsaidia na akaweza kurecover mapema. Kama wengi mlivyoona ile ajali kwenye video mbalimbali, ilikuwa ajali mbaya, lakini so far mpaka sasa hivi mgonjwa wetu anaendelea vizuri.